Mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, tupo na muasi
Meja Lialia, shabiki ambaye amehudumu klabu zote mbili, shabiki wa miujiza, shabiki wa maajabu na Bi Meja.
Nabii Meja. Miujiza inaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, burudani wenyewe wanakuambia wamerejea katika kilele cha furaha. Umepishana na gari la mshahara.
Mshahara gani? Sasa mtu anafurahia jezi na skani, anafurahia sisi kutoka Suluhu. Sasa huyu ana furaha. Furaha anatakiwa angalau acheze na sisi apate sare, angalau hapo anaweza kuwa na furaha. Lakini kama unafurahia tumetoa sare na watu wengine, wewe mechi 6 mfululizo umefungwa, hiyo furaha ya bandia hiyo. Yes.
Simba chini ya Mwalimu Matola. Meja, hakika yangu siku ya jana uliutazama mpira wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mnyama alivyokuwa anacheza dhidi ya Namungo, dakika 90 ulizionaje?
Niliona Dula anacheza na Abdalla.
Kwa maana gani?
Pale kuna Juma Mgunda, alafu kuna Suleiman Matola, washawahi kuhudumu pamoja. Ukiangalia Namungo namna walivyocheza, walikuwa wanacheza kitoto zaidi, pengine labda maelekezo yalikuwa yanasema kwamba tucheze angalau watufunge. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia tu ni namna gani Namungo atafungwa dakika ya ngapi. Ni kama sisi hivi tunavyocheza na Simba, uende kuangalia burudani, uende kuangalia mpira, unaangalia tu Simba anafungwa dakika ngapi na Yanga. Ndio mpira niliouona. Yaani ile mechi inanirudisha mechi 3-4 ambazo tumecheza na Simba, ambazo Simba wanakaa nyuma, wanasubiri sisi tuwashambulie tuwafunge. Kwa hiyo jana tulikuwa tunaangalia kwamba Simba atafunga magoli mangapi. Ndio hicho, lakini kwa maana ya burudani ya mpira mimi binafsi sijaiona.
Kwa kumaanisha kwamba siku ya jana Namungo walikuwa hawatoi ushindani ambao huo unaozungumzia kwa sasa.
Hawakutaka kutoa ushindani kwa sababu ndio hivyo, Juma Mgunda yuko pale, Makambo kacheza sio dakika 7 dakika ngapi, kajivunja kusudi katoka nje, baadaye Kabunda alikuwa anaonyesha anafanya vitu, wanakuja wanamtoa Kabunda wanamweka nje, manake ni mchezo wa maelekezo. Kwa kifupi mimi nilikuwa naangalia tu kwamba watatupita kwa magoli mangapi. Ndio nilikuwa naangalia jana. Ni kama sasa hivi nakwambia mechi ya Simba na Yanga, unaenda uwanjani unaangalia tu kwamba Yanga atamfunga magoli mangapi Simba.
Joshua Mutale siku ya jana aliweza kuonyesha mchezo bora, baadhi ya wachambuzi lakini pia baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanazungumzia hilo. Kwako wewe Nabii Meja unaliona lipi?
Mutale sio jana tu, ni katika wachezaji ambao wako pale wanaocheza vizuri, ni mchezaji anacheza vizuri sana. Sio kwamba kwa jana, ni mchezaji mzuri sema wakati anaingia pale Simba alikuna kitu ambacho na nawasaidia kwa sababu ndio hivyo, utafanyaje, ndio majirani zetu. Mutale alivyokuwa anacheza, yeye alikuwa anacheza kiprofessional, aliwakuta alikuwa anacheza kiloko. Kwa hiyo kuna wakati ulikuwa ana kasi, timu haina kasi. Kwa angalau jana umeona alivyocheza vile, kwa sababu timu nzima ilikuwa ina kasi. Timu nzima ilikuwa inacheza kasi. Kwa hiyo ndio ulikuwa unamuona Mutale kama anacheza vizuri. Mutale ana vitu vingi sana vya kimpira. Unaona anaweza kudribble, anaweza kupiga chenga vizuri, lakini mwanzo alikuwa anakutana na timu ambayo kasi ilipungua. Kwa hiyo mimi naona pengine Matola anaweza akawa ni kocha wao ambao angalau kidogo ameweza kumuibua Mutale watu wakamwona, lakini kiukweli sio mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya.
Sio mchezaji mbaya.
Sio mchezaji mbaya.
Anakukosha Meja.
Kawaida, lakini kwa kufanya akija kwenye timu yangu pale hawezi kupata nafasi, lakini sio mchezaji mbaya. Akija pale hajahesabu kwa ajili ya pengine labda au hata hajacheza hata under 20 anaweza lakini kwa kikosi cha Yanga pale hawezi kuanza. Lakini kwa wenzetu, kwa sababu wachezaji wao ni wachache, ni wenye viwango vya kawaida, kwao wanawasaidia, lakini kwa Yanga pale hawezi kupata nafasi pale.
Meja, licha ya kusema ndani ya Young Africans Joshua Mutale hawezi kupata nafasi hivi sasa mitaani, Mwalimu Romain Folz, baadhi ya mashabiki hawamuelewi, wanasema Young Africans licha ya kupata ushindi lakini katika mchezo wake wa mwisho imetoa sare dhidi ya Mbeya City. Wanasema uchezaji wa Young Africans umeshuka. Kwako wewe kama shabiki na mwanachama wa Young Africans, una kipi cha kuzungumza? Young Africans ni kweli imeshuka kiasi hicho? Romain Folz hatoshi ndani ya Young Africans?
Kabla ya kujibu hivyo turudi ninavyokuambia kwamba hawezi kupata nafasi, sio kwamba anasema anazungumza labda kwa ubaya, mtu mwingine anaweza akanielewa vibaya, lakini ukiangalia wachezaji ambao wote tumewatoa Simba, umeona Clatous Chota Chama alikuwa kule anaanza mwanzo mwisho, lakini alivyokuja huku amekosa nafasi. Umemwangalia Mohamed Hussein ambaye regular starter Simba captain, lakini amekuja huku amekosa nafasi. Kwa hiyo kama hao wachezaji wakali ambao tegemeo wamekosa nafasi Yanga, maana hata huyo Mutale kupata nafasi pale ni ngumu kwa kifupi. Lakini ukizungumza kwamba Yanga imepungua uwezo, big no, kwa sababu ukiangalia Yanga namna ambavyo inacheza na inacho, kwa sababu sasa hivi sisi tuna kikombe kimoja, tuna ngao moja. Sasa kama sisi tuna kikombe kimoja na tuna ngao moja, tunacheza vibaya, anacheza vizuri nani? Maana unaposema Yanga anacheza vibaya, anacheza vizuri nani na ana nini?
Wanasema wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, wana mabao 6 na alama 6.
Sasa tulivyokutana sisi na wao wanaongoza kilitokea nini? Kwa sababu huwa tunapimana sisi wenyewe kwa wenyewe. Huwezi kumpima Simba ukampima na Namungo, huwezi kumpima Yanga ukampima na JKT Ruvu. Unampima Simba na Yanga. Tulivyokutana wenyewe nini kilitokea? Nilimfunga. Je, nilivyomfunga nilipata nini? Nilipata ngao. Tumeenda kule Rwanda tumekuja na kombe hapa. Maanake sisi katika ligi hii sisi labda la Singida ambao ndio tuna kombe. Singida ana kombe ambalo amelipata la nini lile la CECAFA sijui la Kagame. Alafu sisi tuna kombe kutoka Rwanda na tuna ngao. Maanake tuna faida. Sasa huyu anayekuja anasema kwamba kiwango kimeshuka, anatumia vigezo gani? Pengine tuje wakati mwingine nina mpango wa kufungua shule TikTok na Insta na Facebook kwa ajili ya kuwafundisha watu wajue namna ya kushabikia mpira na hizi sheria 17 za soka ili niweze kuwasaidia, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta hata nyinyi wenyewe mna makosa sana. Mnahoji watu wa ajabu ajabu kuna wakati. Samahani kama natumia lugha ngumu. Kuna wakati unamhoji mtu mpaka unashindwa kuelewa, jamani huyu mwandishi anamhoji vipi mtu hajui chochote kuhusu mpira, hajui nini. Kwa hiyo kuna wakati tunatakiwa tuwafundishe na hata wa mashabiki. Mashabiki kwa mfano kama wa Yanga juzi mimi wamenisononesha sana. Unakwenda kupiga kelele kwa sababu timu imetoa suluhu. Wewe sehemu gani ambayo imeandikwa Yanga lazima ashinde kile mechi? Huo ni mpira au ni bao? Bao au draft. Kuna mtu anaitwa Mangulele. Huyo Mangulele anaweza kuwafunga Dar es Salaam nzima, akaenda Moshi akawafunga wote, akaenda Mwanza kwa sababu ni draft. Lakini mpira una matokeo. Na la ya mpira ndio hivyo, maana umetoa suluhu, umefungwa, umefanyaje? Ndio challenge. Msimu uliopita tumepoteza mechi mbili. Dhidi ya Tabora, dhidi ya Azam. Ndio mpira, lakini mwisho wa siku tumekuwa mabingwa. Sasa wewe mechi ya pili watu wanatoa suluhu, unaoa tu mtaki kocha, unamtaka nani? Hizi gharama ambazo makocha na wachezaji wanasikiliza, muonesha. Wachezaji wanaoondoka wengi sana Tanzania wanaondoshwa na mashabiki kahawa. Yaani mashabiki hawa ndio wanasababisha wakati mwingine viongozi wapate pressure, waondoe makocha, waondoe wachezaji. Wakati mwingine pesa.
Wanasema mnamng'ang'ania, hamna pesa ya kumlipa, ya kumvunjia mkataba.
Ni kweli hiyo pesa ya kuchezea haipo. Yaani pesa hiyo pesa ya kwetu. Yaani sio kwamba nini? Ni pesa ya kuchezea. Yaani kwamba mimi nilipe tofali la ubingwa, ninunue jezi, niingie uwanjani. Alafu wewe uje useme kwamba kocha afu nashindwa kuelewa. Hivi kweli wale ni wanachama wa Yanga? Kwa sababu sisi wanachama wa Yanga huwa tuna utaratibu wetu, na ukiangalia, nisikilize vizuri.
Kwa
Sisi wanachama wa Yanga tuna utaratibu wetu wa kutoa maoni yetu. Ukisoma katiba yetu kuna vipengele vinasema ukitaka kutoa maoni kuna utaratibu wetu. Kwenda kupiga piga kelele kama vile sidhani kama ni jambo zuri. Kama wana mawazo wana nini wawasilishe.
lakini wana mantiki.
Wana hoja, kwa sababu shabiki hataki timu yake ifungwe. Shabiki timu yake ifungwe, yani shabiki hataki timu ifungwe. Kwa hiyo wana hoja lakini wamewasilisha vibaya. Yaani sio kwamba wana hoja. Yanga ukitemu sasa hivi na msimu uliopita Yanga ilikuwa inacheza mpira wa kasi sana, mtafute mtafute kwenye kwa sasa hivi kile kitu kimekosekana na sisi wote tunaona, hata viongozi sio kwamba hawaoni. Lakini ni kwamba huyu kocha anatakiwa apewe muda kwa sababu anataka kuapply mifumo yake. Haiwezekani kama kuweka chumvi tu kwenye mboga. Kwa hiyo anatakiwa wampe muda waone. Hatujapoteza mechi, tumetoa suluhu, na ukiangalia timu ilifanya kila kitu, tulitengeneza nafasi, hatukupata nafasi. Mwisho wa siku sio mechi ile tu, kuna mechi nyingi duniani ambazo zinaamuliwa na bila kufungana.
Wanasema Musa Bala Conte mmepigwa.
Wamepigwa wao. Musa Bala Conte kuna mechi atacheza na atapata nafasi. Kwa sasa tumwangalie Azizi Andabwile ambavyo anacheza vizuri, lakini kuweza kumkompea Musa Bala Conte na Azizi kwa maana ya Azizi asicheze Musa acheze kwa unavyotaka wewe haiwezekani. Kocha anaamua mpange mchezaji gani kulingana na mechi husika. Kwa hiyo mashabiki wakae kwenye eneo lao la ushabiki, kocha akae kwenye eneo lake, wasemaji na nyinyi waandishi wa habari mkae kwenye eneo lenu. Yaani sio kila mtu anafikiri anaweza kuingilia kazi ambayo hajaisomea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ujuaji wa mashabiki kahawa ndio unatufikisha hapa tulipofika.
Ndio.
Naam.
Simba inavutia.
Kwa wanasimba inavutia kwangu mimi naona ni kama ni timu ya kawaida sana kwangu mimi. Kwa sababu timu ambayo umeifunga mara 6 mfululizo ambayo ikiingia kwenye mechi na sisi na kuwa timu ya pili, kwangu mimi haivutii, lakini kwa mashabiki wa Simba inawavutia.
Wanakwambia rudi nyumbani kumenoga.
Kama labda mimi ni mwenyekiti wa Simba au ni mfadhili wao ndo nitarudi, lakini kama wasiponipa cheo siwezi, kwa sababu wenyewe tu wamegawana, kuna asilimia 49 na asilimia 51. Sasa mimi kama watanikabidhi Simba iwe mali yangu itakuwa hivyo, kwa sababu mimi Yanga ni mali yangu, kwa sababu mwanachama na shabiki vile vile. Nikifika pale natulia kwenye masofa, nakula wifi, mchana kuna msosi unapita mzuri pale, raha duniani. Ukiingia ndani kuna PlayStation tunacheza game, ukitaka kulala labda unaweka mkeka pale nje unalala. Sasa pale Simba utalala wapi? Wenyewe kwenye mechi tu juzi wamecheza mechi ya kimataifa, wameenda Coco Beach. Sasa fikiria timu inaenda Coco Beach. Yaani sehemu ya kuweka wanachama wao waangalie mechi hakuna. Tuliwaambia kuhusu Mwembe Yanga, walivyoona Mwembe Yanga jina Mwembe la Yanga wakakimbia wameenda Coco Beach. Sasa timu kama unaweza ukashabikia kule ukaendelea kubaki. Kwa hiyo siku nyingine sasa, kwa sababu tushawasema kuhusu Coco Baka alikuwa kwao na si wapi? Gwambina si wapi? Gwambina ndio sehemu zao za kukutana. Alafu na sehemu nyingine wapi? Mwembe Yanga. Sasa hivi wamechagua Coco Beach. Sasa mechi inayofuata, kwa sababu bado adhabu yenu inaendelea, mje Jangwani pale muombe kuangalia mechi. Sasa sisi wenyewe tunajinafasi pale. Ikiwa mechi ya Yanga wacheza huko na labda tunaamua sema bwana tutakunywa supu na baadaye tutaonyesha mechi yetu pale Jangwani, maisha yanakwenda. Sasa kutoka hapo kwenda Coco Beach ni fedhea sana. Shabiki yote wa Simba mwenye akili timamu ataelewa hivyo.
Wanakwambia mbona mmekuja na nia?
Hilo mimi siwezi kulizungumzia. Mimi nachoangalia kwamba ubora wa jezi hii iliyokuja sasa hivi.
Wafanyabiashara wanalalamika.
Nisikilize. Waache walalamike. Ile jezi ni kama kazi za Dubai. Yaani ukimwagia soda au juisi inatereza. Ndio utamu wa ile jezi.
Asante sana.
Asante.